Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, maudhuu yetu ya leo muhimu sana, ya kwamba watu wajijue kwamba asili yao kutoka kwa Adam, kullukum min Adam wa Adam min turab, nyote kutoka na Adam na Adam kutoka na udongo. Na Mwenyezi Mungu ameweka rule, qaida ya kwamba watu wote ni sawa, hakuna kujinata na kujisifu na kujivuna kwa jambo lolote lile, isipokuwa ni jambo moja tu, ubora wa mtu mbele ya mwingine, na jambo lenyewe halipimiki kwa mizani ya binadamu, bali mizani ya Mwenyezi Mungu, nao ni ucha Mungu. Akaeleza ruli hii kaiweka katika Surati Al-Hujurat aya 13. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Ya ayuha nnas, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, kwa hakika tumekuumbeni nyote kwa yule mwanamume, naye ni Adam, wa untha ni Hawa. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila, na tumekufanyeni mataifa na makabila, kabila mbalimbali, yote kwa ajili litaarafu, ili mpate kujuana, ili mjuane. Lakini hasa inna akramakum, sio kwa kujisifu kabila yetu bora kuliko ila, inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika aliyekuwa bora kwenu nyinyi yule ambaye anayemcha Mwenyezi Mungu zaidi. Mwenye kumcha Mwenyezi Mungu zaidi ndiye bora mbele ya Mwenyezi Mungu. Na mizani hii ya ucha Mungu hana binadamu yote wala kiumbe chochote isipokuwa mwenye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hakuna sababu yote ya kujivuna kwamba mimi bora kwa ajili ya nasabi yangu, kabila langu, rangi yangu, lugha yangu. Hakuna jambo lolote la kujisifu. Aliposimama Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Hijjatul Wada, akasimamia kwa kuzungumzia mankind, insania kulaha, watu wote kuanzia siku ile mpaka siku ya Kiyama, kwamba yeye ni mtume ametumwa kwa ajili ya watu wote, ili wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, tumekupeleka wewe rehma wewe kwa walimwengu wote, bali binadamu na sio kwa binadamu. Aliposimama Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku ayamu tashriq, baada ya kuchinja tarehe 11 Dhulhijja na 12, alihutubia watu wote waliohudhuria, akasema ya ayuha nas, enyi watu, ala inna rabbakum wahid, mjue ya kwamba Mola wenu mlezi ni mmoja. Wa inna abakum wahid, na mjue baba yenu ni mmoja, naye ni Adam. Ala la fadla li arabiyin ala ajami, mjue ya kwamba hakuna ubora kwa Mwarabu juu ya asiyekuwa Mwarabu, wala li ajamiyin ala arabi, wala yule asiyekuwa Mwarabu akajiona yeye bora kuliko Mwarabu, wala li ahmar ala aswad, wala mwekundu juu ya mweusi, wala aswad ala ahmar, wala mweusi juu ya mwekundu, illa bittaqwa, illa kwa ucha Mungu. Ubora ni kwa ucha Mungu, na hakuna anayejua nani bora kwa ucha Mungu kuliko mwingine ila mwenye Allah. Abalaghtu, je, nimefikisha ujumbe? Wakajibu naam, wakasema naam, balagha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, liyuballigha shahidu alghaiba, aliyeshuhudia leo amfikishie ujumbe huu aliyokuwa hayupo leo. Kwa hivyo watu wote ni sawa sawa, watu wote ni kitu kimoja. Na siku alipoamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam awaonye watu wake na kufikisha ujumbe kwa watu, iliposhuka aya wa andhir ashiratakal aqrabin, waonye jamaa zako waliokuwa karibu karibu. Alisimama Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya ma'shara Quraish, enyi Makuraish, au neno kama hivyo yani. Alisema ishtaru anfusakum, yani ziuzeni nafsi zenu kwa ajili ya pepo, muogope moto.
Zitoweni katika janga la moto, mpate nini? Mfanye amali njema mpate pepo na kuepukana na adhabu ya Mola. Ishtaru anfusakum la ghuni ankum min Allahi shay'a, sikusaidini mimi chochote kwa Allah, sina jambo lolote la kuweza kusaidia. Akaanza kunadi kabila moja moja katika makabila babu zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema ya bani Abdi Manaf. Na huyu mmoja katika makabila ya babu zake ni mmoja katika babu zake Abdi Manaf. Ya bani Abdi Manaf la ughni ankum min Allahi shay'a, siwezi kusaidieni chochote mbele ya Allah. Ya Abbas, anamwambia ami yake, ya Abbas ibn Abdul Muttalib la ughni anka min Allahi shay'a, sina msaada wote mbele ya Allah, ni amali zako. Kwa hivyo mzitoe huru nafsi zenu kwa kufanya, kwa kumtii Mwenyezi Mungu. Akamwambia hata shangazi lake, ndugu wa nini, amati yake, akamwambia ya Safia ammat Rasulillah, ewe Safia amati yake, la ughni anki min Allahi shay'a, siwezi kusaidia chochote mbele ya Allah. Hata akamwambia mwanaye Bibi Fatma, ya Fatimata binta Muhammad, ewe Fatima mtoto wa Muhammad, sio wewe mwanangu hapa, mtoto wa Muhammad. Akasema salini mashiti, niombe chochote unachokitaka, min mali, katika mali yangu, la ughni anki min Allahi shay'a, ama jambo kutoka kwa Allah siwezi, sina msaada wote wa kukusaidia siku hiyo. Kwa hivyo bila shaka alipoambiwa andhir ashirataka alaqrabin, wape indhari, waonye watu wako wa karibu, bila shaka alaqrabuna hum aula annasi bilhifz wa bilmaruf, ni watu wa mwanzo wa kuwafanyia wema. Kwa hivyo akaanza kuwaita katika hidaya na akachukua hima kubwa kwa ajili ya kuwapa nasaha na kuja katika dini ya Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo alipomwambia waandhir ashirataka alaqrabin, kwa hivyo akaanza kufikisha ujumbe kwa jamaa zake wote, nao ni Quraysh katika vizazi vya Abdul Muttalib, Al Hashim, Al Abdul Manaf, Al Qusay na wengineo na wengineo wote, matumbo ya Maqureish haya wakawa anaita na kuambia maashar Quraysh. Hivi ndivyo alivyokuwa akijitahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwatoa katika hatari ya kuingia motoni na kuwaokoa kwa ajili ya kufanya ibada na kumwabudu Mungu mmoja ili waingie peponi. Na mimi sikusaidii chochote mbele ya Allah, yani kila mmoja atahesabiwa, atahesabiwa kwa mujibu wa amali za nafsi yake. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hataweza kuwasaidia watu kwa jambo lolote lile, ikiwa kwa nasab, kwa kabila lake au jamaa, hawezi chochote kusaidia.